Sayuni TV, neno la Bwana. Sayuni TV 62.
Namshukuru Mungu ni kwa sababu yeye ni mwema, na kila wakati katika kinywa changu huwa napenda kusema namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Amenitendea mambo makubwa, na ndiposa siku ya leo niko na wakati mwema wa kumtukuza na kunena ukuu wake na kunena kuhusu neno lake. Alisema ya kwamba kila wakati tumtumainie, anasema kila wakati tumtafute, na ndiposa siku ya leo nataka tujifunze kuhusu kuomba, kwa sababu watu wengi huwa wakati mwingine shetani anatusonga na mawazo hata tunashindwa na kuomba. Wakati mwingine shetani anatuletea ule ufifu, hata kuomba kuna kushinda. Nataka tujue leo tunafaa tuombe namna gani, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe alitufundisha kuhusu kuomba. Mathayo 6, mstari ni wa kuanzia mstari wa 6. Maandiko yanasema ya kwamba lakini wewe unaposali, ingia chumbani mwako, funga mlango, kisha umuombe Baba yako asiyeonekana, naye Baba yako aonaye yaliyofichika atakutunza. Ingia katika chumba chako, piga magoti, na unaponena na Mungu saa hii, kaa ukijua ya kwamba unanena na Mungu ambaye asiyeonekana, lakini kwa imani yako unaona unamuona. Omba Mwenyezi Mungu ukimtafuta, ukijua Mungu uko pamoja nami hapa, na ninaamini ya kwamba unanisikia. Piga magoti katika chumba chako cha kulala, na ukiwa mahali pale Mungu atakusikia. Maandiko yanasema ya kwamba na yeyote ambaye anayefanya hayo, Mungu katika siri ataweza kumtunza. Wakati mwingine tunaona wakati tunasimama katika barabara, tunasimama katika mahali pa juu kupayuka, tunaona ni kama ndio Mungu anatusikia. Hapana. Wakati umeomba muda mrefu, unaona ni kama Mungu ndio anakusikia. Hapana. Anasema ya kwamba tupige magoti na tumuombe Mwenyezi Mungu, tukiwa wewe na Mungu peke yenu, ukijua ya kwamba unaomba Mungu, unanena na Mungu ambaye asionekana, lakini kwa imani yako unamuona. Mstari wa 7, maandiko yakasema ya kwamba mnaposali msipayuke maneno kama watu wasiomjua Mungu. Wao hudhani kwamba Mungu atawasikiliza ati kwa sababu ya maneno mengi. Hapana, Mungu akusikie ni kwa sababu atumenena maneno mengi. Mungu akusikie ati kwa sababu umeongea mambo mingi. Hapana, Mungu anakusikiliza kwa sababu ya imani yako na moyo wako vile ulivyo. Moyo aje? Ni wakati unapokuwa unanena na Mungu, unajua ya kwamba ninanena na Mungu ako hapa asiyeonekana, lakini kwa moyo wangu anaonekana. Hiyo ndio Mungu anataka. Lakini si kusimama unaanza kusema mimi ni mtu naomba, ni mtu nakaa kwa magoti masaa mengi, mimi ni mtu naomba sana, si kama mtu fulani. Mungu apendezwi na mambo kama hayo. Mungu anapendezwa na mtu ambaye ni mnyenyekevu, ambaye anaenda mbele za Mungu akiwa amejitakasa, akiwa pamoja na Mungu mwenye nguvu, akiwa anajua ya kwamba Mungu ninayezungumza naye ni Mungu aliye hai. Ndugu yangu, dada yangu, usianze kusema wewe ni kama hujaokoka, hati ni kwa sababu mtu mwingine anaomba maneno mengi kuliko wewe, na wewe una huyo uwezo wa kunena maneno mengi. Hapana, maandiko yanasema ya kwamba unapopiga magoti katika chumba chako cha kulala, Mungu anakusikia yale maneno ambayo unaomba. Angalia moyo wako, ujifunze katika moyo wako kujitakasa, ujifunze katika moyo wako kumuita Mungu kwa unyenyekevu. Hakika Mungu wa mbinguni ataweza kukusikia. Wacha tuangalie mstari wa 8. Maandiko yanasema ya kwamba mstari wa 8, maandiko yanasema msiwe kama wao, Baba yenu anajua mnayo yahitaji hata kabla kumuomba. Mungu anajua chenye unataka hata kabla hujamuomba. Na ndiposa anasema katika maandiko, katika kitabu cha Isaya 65 mstari wa 22, 64, anasema hata kabla mjaomba na kuanga nimewajibu maombi yenu. Kile mimi ambaye ninahitaji kwenu ni kutulia tu. Kwa wakati umenena na Mungu, wakati umejitoa ni kwa sababu ya kunena na Mungu. Wewe amini ya kwamba ninanena na Mungu ambaye asiyeonekana. Ninaamini ya kwamba anaonekana na moyo wangu peke yangu. Ninaamini ya kwamba ni moyo wangu namtazama akiwa katika kiti chake cha enzi. Kwa nini wewe mwenyewe unaanza kuangalia maombi yako ni kama maombi ya mtu mwingine?
Kwa nini unaangalia? Hapana. Mstari wa 9, maandiko nasema hivi. Basi hivi ndivyo mnapopaswa kusali: Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyo wasamee waliotukosea. Angalia, sisi wenyewe tunajifunga wenyewe. Tunaambia Mungu utusamee makosa yetu vile ambayo tunaposamea wanaotukosea, lakini sisi huwa hatusamei mtu. Na unaenda mbele za Mungu kumuita, na unasema ya kwamba mimi si kama mtu fulani, mimi najua kumtafuta Mungu, na huyo mtu ambaye mmekosana hujamsamehe. Na hapa Mungu anatufundisha kuhusu kuomba. Anasema kwanza Mungu tusamee dhambi zetu kama vile tunavyosamehe waliotukosea. Wewe umekosewa na mtu, umekosewa na mtu siku mingi, lakini hujakubali kumsamehe, lakini unaenda mbele za Mungu kuomba. Alafu mstari wa 13, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu. Wewe unataka Mungu akusamehe, unataka Mungu akuokoe na ule mwovu, na wewe mwenyewe huwezi ukasamehe mtu. Unakuta wakati mwingine unaomba Mungu anakusukuma kule kwa hao majaribu. Kwa nini? Kwa sababu hujakubali kusamehe mtu mwingine. Hujaelewa maombi ni nini. Hujaelewa kwamba wakati unapoomba unaongea na nani? Unaongea na Mungu asiyeonekana. Na ndiposa kila wakati huwa naambia watu, kanisa inatoka nyumbani. Kwa nyumba yako, hapo ndio kanisa inatoka. Na kama hujasameheana na watu wako wa nyumbani, hakuna vile ambao utaweza kwenda kunena na Mungu. Hakuna, utakuwa unajitanganya moyo wako. Na ndiposa watu wengi wanasema, nimeomba kwa muda mrefu lakini Mungu anisikizi. Nimeomba kwa muda mrefu lakini Mungu anisikizi. Sio tu Mungu akusikizi, wewe ndio mwenye shida. Wewe ndio mwenye shida. Na unafaa kuondoa shida iliyo ndani yako. Unafaa kuondoa shida ambayo inakusukuma ili uweze kumuona Mungu, Mungu wetu aliye juu mbinguni. Maandiko yanasema ya kwamba umuombe ukijua ya kwamba unanena na Mungu ambaye asionekana kwa macho, lakini kwa mioyo yetu tunamuona, tunakuwa pamoja naye, na utaona mambo mema yakikuonekania, utaona mambo mema yakikufuata. Maombi ingine imekuwa saini kama kelele katika masikio yake Mwenyezi Mungu. Kile ambayo unaambia watu sio kile kiko ndani yako. Kile ambayo unaambia watu Mwenyezi Mungu anapenda sio kile wewe unafanya, hata mpaka watu wanashangaa. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba ingia katika chumba chako cha kulala, piga makoti, muite Mwenyezi Mungu ukijua nanena na Mungu ambaye wewe hata wewe unamuomba muoni, lakini kwa moyo wako unamuona. Kuna Mungu katika mbingu, kuna Mungu anatenda, kuna Mungu anainua, kuna Mungu anatuongoza kila wakati tunapokubali kuongozwa na huyo Mwenyezi Mungu. Mungu wa mbinguni ako na uwezo. Mungu wetu mbinguni anatupenda. Mungu wa mbinguni anatembea na sisi kila mahali. Mungu wa mbinguni ananena nasi kila wakati, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Wewe ndugu yangu, dada yangu, ni wapi ambao umefinyika? Ni wapi ambaye unashindwa kunena na huyo Mungu? Jitakase. Utasikia neema ikiingia ndani yako. Utasikia Roho Mtakatifu akinena ndani yako. Utasikia Roho Mtakatifu akikwambia tufanye hili, na hakika ukilifanya, unaona Mungu anakuonekania. Kuna Mungu katika mbingu. Haijalishi unapita majaribu gani, haijalishi unapitishwa wapi na maadui, haijalishi. Kinachojalisha ni kwamba muite Mungu, muite Mungu ambaye aonaye kwa siri, huyo Mungu naye ataweza kukuokoa. Ndugu yangu, wacha kuhangaika, wacha kuhangaika, soma neno. Na ndiposa unaona watu wengi wameingia katika majaribu, watu wengi wamemuasi Mwenyezi Mungu kwa sababu tunawaambia wafanye hili na sio lile liko ndani ya neno. Wewe soma neno, na wakati mtu anakupoteza unamwambia, unamuuliza imeandikwa wapi, na utaona Mungu akitutendea, utaona Mungu akituinua, utaona Mungu akinena na sisi. Na ndiposa wakati hizi vitabu nne Yesu Kristo ndiye alikuwa ananena, wacha kuwa na wasiwasi, wacha kuingia kwa majaribu kwa sababu ya mtu. Mwambie kumeandikwa.
Niingie katika chumba changu cha kulala na niweze kuomba Mwenyezi Mungu ambaye nisiyemuona, lakini kwa moyo wangu namuona. Na mtu wa aina hiyo, maandiko yanasema ya kwamba yule Mungu ambaye aonaye kwa siri ataweza kukulipa. Tusiwe watu ambaye wakwenda wakibayuka wakati mwenyewe unataka kumtumikia Mungu, hata kama umesaidia mtu, unataka ukienda ukieleza watu nilisaidia huyu na nikasaidia ule, haitatusaidia. Kuna Mungu katika mbingu, kuna Mungu anainua, kuna Mungu anabariki, kuna Mungu anatenda maajabu, kuna Mungu anatenda maajabu kila wakati. Na inaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni atatuinua, Mungu wa mbinguni atatubariki, Mungu wa mbinguni atajidhihirisha kwa maisha yetu, Mungu wa mbinguni atatembea kwetu kwa sababu yeye ni Bwana. Ni nini ambaye kinakuwasa? Ni nini ambaye kimekukwasa ndani ya moyo wako? Kile ambaye kimekukwasa kiweke kando, upite wewe uzungumza na Mungu. Mungu ako pamoja nasi kutusikiliza. Pita katikati ya watu ambaye wanakuzunguka, uende umtafute Mungu. Na Mungu wa mbinguni anayekuona wewe kwa siri, anayeona moyo wako vile ulivyo, Mungu ataweza kukuinua. Hakuna kitu kingine ila neno lake Mwenyezi Mungu. Huyu ndio mkate wa uzima Mungu ambaye alitupatia. Hii ndio silaha ya kupigana na adui. Hii ndio silaha ya kupigana na mapepo. Na utakuwa ukikaa kila wakati ukisikia moyo wako uko sawa. Ndugu yangu, dada yangu, Mungu wa mbinguni ataweza kukuonekania. Mungu wa mbinguni ataweza kutunenea. Mungu wa mbinguni hata sisi kutulisha ili neno lake kila wakati, kwa sababu ataangalia mioyo yetu inamtumainia Bwana. Mioyo yetu inamtafuta huyo Mungu kila wakati. Wacha kuhangaika, wacha kuhangaika kwa sababu Mungu ni mwema. Wacha kuhangaika Mungu kwa sababu ndio muumba wa mbingu na nchi, na ako na uwezo wa kukutendea makuu. Kwa nini unahangaika? Kwa nini unakuwa na shida? Kwa nini moyo wako umefadhaika? Kwa nini moyo wako uko na huzuni? Moyo wako ukiwa na huzuni huwezi ukamwona Mungu. Ukisoma Methali 17 mstari wa 22, maandiko yanasema ya kwamba moyo mchangamfu ni dawa, lakini moyo uliohuzunika unadhoofisha mwili. Unakuta watu wengine si ati ni wazee, watu wengine ni watoto, lakini shetani aliwakunja mioyo yao mpaka akawapeleka miaka ambaye si yao. Ni kwa nini? Mungu hawezi akatembelea moyo uko na huzuni. Mungu hawezi akatembelea moyo ambaye si mchangamfu. Hapana. Jiulize, nami nijiulize, ni wapi ambaye nakosea Mwenyezi Mungu? Ni wapi ambaye nakosea Mungu kwa matendo yangu? Tuweze kurekebisha. Na Mungu aonaye kwa siri ataweza kutuinua. Mungu aonaye kwa siri ataweza kuinua mioyo yetu kila wakati, kwa sababu yeye ni mwema. Jina lako litukuke Mungu, na jina lako likainuliwe, kwa sababu hakuna Mungu mwingine. Wewe ndio kimbilio na tegemeo kila wakati, na inaamini ya kwamba Mungu anaenda kututendea, Mungu anaenda kutuinua, Mungu anaenda kuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa mbinguni, tuonekanie kwa wema, tuinue Jehova Mungu wa mbinguni, tuonee huruma. Unasema ya kwamba katika kitabu cha Nahum 1, wewe si mwepesi wa hasira. Usikubali tuwe na hasira, kwa sababu wewe ni Jehova. Jina lako litukuke na jina lako likainuliwe. Wewe ni mweza na wewe ni mtakatifu kila wakati na kila saa. Amen and amen and amen.
Sayuni TV, neno la Bwana.